Kushukuru na kuna kitu kujitakasa. Ni vitu ambavyo watu wengi wameviweka nyuma sana, ingawaje ndio mafunguo ya ibada kamili. Sema amina, ubarikiwe. Na hata kushukuru kwao unakuta na wanashukuru tu kwa rasharasha, wanajitakasa kwa rasharasha, hawachunguzi ndani ya mioyo yao. Daudi akamwambia Bwana, chunguza ndani ya moyo wangu unijue jinsi nilivyo. Sema amina, ubarikiwe. Watu wengi kumshukuru Mungu hawaelewi. Wao ni wanataka tu waseme asante alafu watulie. Wana kiu ya yale ya mbele, lakini haya ya mwanzo hawajui ndio mwanga mkubwa wa kuelekea yale ya mbele. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna namna kubwa watu wengi wamefeli katika safari zao za kimaombi kutokana na misingi ile ya mwanzo hawajaiweka sawa. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na msingi ambao Mungu anautambua. Usiwe na msingi tu mazingira ndio yanatambua msingi wako na wale wanaokuzunguka ndio wanaotambua msingi wako. Hapana. Msingi wako ni nyumba yako ya ndani, ni moyo wako wa ndani, chumba chako cha ndani cha siri ambacho kitakufanyia connection ya kweli juu ya ibada yako inayoendelea. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna inatakiwa umshukuru Mungu hata kwa machache ambayo umekuwa nayo. Kuna mengi sana Mungu amekutendea, Mungu amekufanyia, ni zaidi na ni makubwa ya hata kile unachopitia sasa hivi. Hichi unachopitia ni kidogo sana ukitofananisha na kile ambacho Mungu amekuponya, amekuwezesha, amekusaidia. Kuna wengine wameponywa hapa bila wao kujielewa kabisa, na hata kabla ya vita yao kuna mengi Mungu amewavusha, na ndio katika kuwavusha yale mabakibaki ya ile vita ndio imepita kukujeruhi kidogo. Sema amina, ubarikiwe. Mwongeze Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe ni kwamba hapo ulipo umejeruhika, lakini hivyo ni virasharasha vya yale majeraha, lakini mengi Mungu ameyazuia. Sasa ni vile vichengachenga tu. Kwa hiyo kuna mahali unaona kama Mungu amekuacha, halafu huwezi kumtolea neno la shukrani. Usipoweza kushukuru kwa kidogo, huwezi kushukuru kwa makubwa. Haleluya. Kwa hiyo katika kushukuru kuna mapana tu. Tafakari, tafakari hilo jambo dogo ambalo lina maumivu makubwa ndani yako, lakini uelewe ni dogo sana mbele za Mungu. Haleluya. Na hayo maumivu ambayo umepita nayo ni machache kuliko mema ambayo mengi Mungu amekutendea. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Ongeze tena Yesu makofi. Na siku zote tunaelewa kabisa ubaya ndio unaojulikana sana kuliko mazuri. Unaweza ukawa ni kuna vitu vya msingi na vizuri vimefanyika kwako na umevifanya mbele ya jamii, lakini ukakosea kimoja tu kikafuta yale mazuri yote ambayo umeyafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio sawasawa na neno la shukrani mbele za Mungu. Watu wengi wamejeruhika, lakini hawashindwi kumshukuru Mungu hata pale walipojeruhika. Ilitakiwa usiwepo kabisa katika hata kile ambacho umebakiwa nacho. Sema amina, ubarikiwe. Lakini umejaa na manunguniko badala ya kumshukuru Mungu hata kwa kidogo alichokuachia maadui, ili Mungu aweze kuzidisha pale pale. Haleluya.